KEMRI. Nilivyofunga kwa mtazamo wangu mimi, nilivyofunga tafiti yangu ya tatu, yani zile tabaka ambazo nilikuwa nimezigawa ya tatu, kueleza namna gani virus wanashuka kwa mujibu wa vipimo vilokuwa ndani hapa na vipimo vya nje, na kueleza dhamira yetu na kuwapigia hata hesabu. Nikasema tukitumia dawa hizi ambazo zipo gharama yake ni kiasi hichi, tukitumia hizi dawa za ndani gharama yake itashuka kiasi hichi na watu watapata unafuu. Nikaambiwa nipeleke taarifa zangu kwenye taasisi yani akili ilivyoandikwa ile barua, mimi binafsi nikaona niende tu, lakini sidhani kama kuna chochote ambacho kitapatikana, lakini nilipeleka na
Na mwisho wa siku ulifanikiwa.
nivumilie kidogo.
Tunabidi tuweke kidogo story na iwe fupi kidogo.
Okay,
Wewe mwisho wa siku ulifanikiwa kwenye.
iwe fupi. Hapana, sikufanikiwa. Niliambiwa sisi kazi yetu ni kufanya tafiti. Ni kufanya tafiti, sio kufanya kitu kingine chochote, ambao ndo barua ambayo nilioipata. Kwa hiyo ililazimika sasa nijikite mwenyewe. Naishukuru ITV ilisaidia ambao nimeweza kuzunguruka kwa kukusanya maoni ya wilaya mbili. Dhamira yangu ilikuwa ni kukusanya maoni ya wilaya 4, lakini nimemaliza wilaya mbili na nimefunga tafiti hiyo. Sasa ndo najipanga namna gani niweze kufanya hivyo. Kwa hiyo ni tofauti kidogo.
Sasa hapo sijaelewa kidogo. Ulisema kwamba tayari dawa inatambulika na baraza, sio?
Ishasajiliwa, imetambulika.
Mbona unasema bado kuna taratibu zingine za kufuata? Sijaelewa hapo sasa.
Mimi nafikiri msikize ili unielewe vizuri. Kazi ya baraza ni kukueleza njia ya kupita ili dawa yako isajiliwe. Sawa, tulifuata taratibu hiyo, dawa ikasajiliwa. Mimi nikaenda mbele zaidi kwa mtazamo wangu. Ni nini tufanye hata kabla hichi kipindi ambacho tupo, kipindi cha nyuma, ili dawa hii iweze kuwasaidia walio wengi katika upande wa hospitali, namna gani iweze kufanya hivyo. Lakini nikawa najaribu kueleza kuna wagonjwa wengi ambao kipato chao sio rafiki. Sawa, wanawezaje kupata vipimo ili tuweze kujua tumewasaidiaje au wananufaika vipi kutokana na kile ambacho sisi tunahitaji. Ndio maana nasema msaada huo haukuweza kupatikana kwa hiyo
Kwa hiyo ni kwamba tu kwa ufupi lengo lako ni kuwafikia watu wengi.
zaidi, lakini tuwe tunapata vile vipimo vyao kabla na baada.
Sasa tukisema kwamba gharama ndo inakwamisha watu wengi, waganga wengi ama wataalamu wengi wa hizi tiba asili na tiba mbadala, kwako Msigwa nitakuwa niko sahihi kama ni kweli mwaka mmoja mchakato unakuwa umekamilika?
Utakuwa uko sahihi, lakini mimi kutokana na vikwamo hivi nilijaribu kutafuta njia ambayo ni tofauti na njia za kisayansi. Lakini sayansi ni nini? Watu lazima tujiulize hilo. Wakati natafakari hivyo nikasema kwa hizi nchi ambao ukitizama hizi nchi za jirani ambazo kuna nchi singependa kutaja majina ambayo nimezungurukia, tuna aina kama tatu mbili za vipimo. Kwa mfano katika upande ambao mimi naufanyia, katika upande wa HIV wakishagundua ile mistari miwili tayari wanapata taarifa kuwa wewe ni positive. Kwa taratibu zingine zinaendelea kama kuangalia CD4, ini, figo, virus na kadhalika. Sasa kwa ugumu wa kupata ile ripoti ya ili wenzetu waweze kushawishika kuona wewe umefanya tafiti ambayo inaendana na mtazamo wao na dunia jinsi ilivyo, nilijaribu kutafuta njia nyingine. Baada ya kuvisoma hivi vipimo kwa kina na kuvitizama na kuwa na majibu mawili tofauti na jinsi vilivyotengenezwa. Ile dawa iliyokuwa pale ndio ina uwezo wa kutambua damu hii iko salama au haiko salama kwa kuchora ule mstari. Nilivyoona ubora wa dawa asili na virutubisho, nilianza kujifunza hapo baada ya kukwama huku, namna gani ule mstari wa kwanza unapoteza uasilia na hatimaye unakuwa haupo. Ukiwa haupo, Tafsiri yake, hata kabla hatujaenda kumpima mtu huyu kuwa ni positive au negative, hatutoangalia viral load, kwa sababu kwanza lazima tuangalie kaambukizwa au hakuambukizwa, ndio hatua zingine zichukuliwe. Kwa hiyo nikaona njia pekee.